Asante.
Mheshimiwa Mwita Mwikwabe Waitara, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, na maswali mawili ya nyongeza. La kwanza, kwa kuwa serikali ilipeleka mwongozo kwenye kata zetu na kwenye majimbo na viongozi kwenye maeneo mbalimbali wakajadili na kupendekeza maeneo mapya ya kiutawala, na kama ndio majibu ya serikali, je, serikali ipo tayari kupeleka mwongozo wa kufuta ule ambao walipeleka kwamba pendekeza maeneo ili kupunguza maswali kwa waheshimiwa wabunge na usumbufu? Swali la pili, kuna ahadi kwenye jimbo langu pale maeneo mamlaka miji maeneo mawili Sirari na Nyamongo. Kwa msimamo wa serikali huu, nini sasa kauli ambao watu wa Tarime wataambiwa juu ya ahadi za viongozi wakuu ambazo zilitolewa tangu 2011 mpaka leo? Asante mheshimiwa.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, swali la pili anaweza karejea, sijalisikia vizuri.
Imesema
Mheshimiwa Mbunge Waitara.
Asante Mheshimiwa Spika. Hivi kule katika jimbo la Tarime vijijini eneo la Sirari na Nyamongo, waheshimiwa mawaziri wakuu kuanzia Mzee Pinda na Majaliwa Kassim, Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa sasa, waliahidi kutoa mamlaka ya mji katika maeneo yale. Kwa majibu ya serikali, nini sasa watu wa Sirari na Nyamongo wategemee kutoka kupata mamlaka za mji katika maeneo hayo?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Kwanza ni mhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba ni kweli serikali ilipeleka mwongozo wa namna ambavyo vikao vya kisheria vinatakiwa kukaa kwa ajili ya kuanzisha mamlaka mpya katika maeneo yetu, na mwongozo huo ni halali mpaka sasa kwa sababu serikali haijafuta dhamira ya kuongeza maeneo hayo. Michakato inaendelea kama kawaida, inawasilishwa ofisi ya Rais TAMISEMI, na muda utakapofika kwa ajili ya kutenga maeneo mapya, kazi itakayofanyika na ofisi ya Rais TAMISEMI ni kupitia maombi ambayo tayari yamekwisha wasilishwa na mamlaka mbalimbali kote nchini. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge hatuna sababu ya kufuta mwongozo kwa sababu zoezi ni endelevu, linaendelea, lakini muda ukifika tutakuwa tuna kazi tu ya kupitia yale maombi ambayo yamekwisha kuletwa. Lakini pili, kuhusiana na uanzishwaji wa mamlaka ya mji, ni utaratibu ule ule kwamba baada ya kukamilisha miundombinu katika mamlaka zilizopo, tutakwenda sasa kuanzisha mamlaka nyingine, na wakati huo tu alifanyia kazi swala hilo ambalo ni ahadi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Asante.